Ulimwengu wa ujana kama nilivyosema, ulimwengu wa maswali. Na kijana akiingia kwenye umri wa mabadiliko kabisa ya kuingia kutoka utoto kwenda utu uzima, ana shauku ya kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo ile shauku ya kufanikiwa kwenye maisha sio shida, lakini asubiri. Usiwaone watu wamefanikiwa hivi ukafikiri wamefanya jana kitu leo wanafanikiwa. Hatua kwa hatua. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kuumba kwa siku moja. Anatuonyesha hali ya kusubiri hatua kwa hatua. Umezaliwa kwa wazazi wanapekua kama kuku wa kienyeji. Babu yako pia alipekua kama kuku wa kienyeji. Wewe utafanikiwa muda mfupi kwani? Mche Mungu, kumcha Mungu ni utajiri, Biblia inaandika. Mche Mungu kwanza. Alafu nenda hatua kwa hatua. Kwenye Mithali sura 23 mstari wa 4 anasema usifanye haraka kupata utajiri, lakini kumcha Mungu ni utajiri. Kwa hiyo hatua kwa hatua. Kwenye Mithali sura 22 mstari wa 4, mche Mungu ni utajiri. Hatua kwa hatua, subiri hatua kwa hatua, fanya kazi, jitume. Uwe na ari, ile shauku ile ni kama vijana wanasema mzuka, lakini uwe mwaminifu ndani ya shauku yako. Pole pole utafanikiwa. Haya mambo sio ya mara moja haya. Hata unapozaliwa hukimbii siku ile ile. Unatambaa, unatembea, unagoa meno, unatembea, unakuwa na vidonda, lakini siku moja utatembea. Ukimwamini Mungu inawezekana. Kwa hiyo ni mambo ya taratibu. Vijana kukata tamaa sio sawa. Wanahitaji Injili ili watiwe moyo, wamwangalie Mungu, wasiangalie kushindwa. Hakuna kushindwa. Tunayemwamini hajawahi kushindwa popote. Yesu alishinda mbinguni, msalabani na kuzimu atatushindia. Hakuna kushindwa. Kushindwa ni ukosefu wa neno moyoni mwao, ni kumkufuru Mungu kwamba haiwezekani. Hata Waisraeli walipoona kushindwa kuingia nchi ya ahadi Kanaani, wakaogopa majitu. Mungu akasema wamenidharau. Kuona Mungu hawezi ni dharau na kufuru mbele za Mungu. Kwa hiyo akawahukumu pamoja na Musa kuwaombea, walisamehewa, kihukumu ilitembea nao. Kushindwa, kutangaza kushindwa ni dharau mbele za Mungu, kwamba aliyekuleta hawezi. Hapa hujajileta mwenyewe duniani, yupo aliyekuweka katika kila changamoto. Rudi kwa aliyekuweka, yeye atafanya jambo. Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Majaribu yapo, mitihani. Dunia isiyokuwa na mitihani dunia gani? Hata wanafunzi wanaomba mitihani wakati mwingine. Wale wanaoandamana kuomba mitihani wanaweza wakapata zero, lakini wanaandamana kuomba mitihani. Hakuna shule unasoma form 1 mpaka form 4 ina mitihani. Hata safari ya maisha ina mitihani. Kuna shule ya Mungu. Kamuulize Musa, atakuwa Wanaisraeli, anaenda shule ya Mungu Midian miaka 40, anapita shule ya Mungu. Haya maisha yana shule ya Mungu. Ili upate ofisi nzuri duniani, lazima usome shule nzuri, lazima uwe na elimu ya kutosha. Ili Mungu akupe ofisi, unapita shule yake. Watu wengi wanataka kuwa na huduma, wanataka kuhudumia watu, wanataka kuwatangazia watu habari njema, hawataki shule ya Mungu. Kwa hiyo tunawatia moyo vijana, hakuna kukata tamaa. Yupo Mungu siku zote. Aliyekuleta hakuachi. Biblia katika Zaburi ya 94 mstari wa 14 inasema Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Kwenye Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 anasema Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Wanadamu watakuacha, yupo Mungu aliyekuleta hakutupi. Kwa hiyo vijana, jipeni moyo, safari ya maisha inaendelea, na fedha za ujanani bado hujajipanga zinaweza zikakumaliza. Fedha ina nguvu ya kukudrive na kuendesha. Tulia, akili ikomae upate hela. Na upande ujana wote uzee. Kwenye uzee unapata hela. Tumelala kitandani watu wanaleta hela. Ya nini? Ya duka. Unaambia bana pale na jiwe. Ya kama vile uzitaki, jioni ndio unaenda kuangalia. Fedha za uzeeni unazipanda ujanani. Upande ujana wote uzee. Fursa zipo nyingi. Tatizo sio kazi. Tatizo jicho lako linaona nini? Jicho lako linaona nini? Fursa ziko nyingi. Kwenye simu kutwa nzima unaangalia tu movie. Kwenye simu kuna fursa hizo, simu za kisasa. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Tunachotaka kwa vijana ukombozi wa fikra. Tunawafundisha wapate ukombozi wa fikra kwamba fursa zipo, shida za watu ndio fursa yenyewe. Hapa leo Bishop amepewa zawadi kwa ajili ya kupinga ukatili. Hizo shida za watu ndio fursa hizo. Fanya kazi upate kitu. Kwenye kazi kuna faida. Anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Bali maneno matupu huleta hasara. Umekaa stendi kila wakati unasema umeona gari ile? Ana gari mbili, utafikiri ndio mratibu wa mwenye magari. Utapata kitu gani? Unaona ana duka tatu, utafikiri wewe ndio meneja wake. Kutwa mpaka jioni. Muda wote uko kwenye simu tangu asubuhi unaangalia tu, muda unaenda ukusubiri. Na umri haukusubiri uje. Kwa hiyo ujana huu hapana ukata tamaa, tufanye kazi na Mungu hubariki kazi ya mikono yetu. Ndio maana alimwambia Petro shusha nyavu. Petro hakumwambia shusha mikono. Una wavu? Hapa wewe una wavu, ndio maana tunazungumza. Kama una wavu, Yesu angetia samaki mikononi, angepata wawili.
Unao wavu? Amen.
Amen.
Mtu akusaidia hata unao bata wawili unafuga akuletee chakula cha bata. Hata bata wawili una, sasa nisaidieni. Akusaidie upate hela kununua bando, bando la kazi. Una wavu.